Asante Bwana Yesu, Mungu wa sifa za kweli, uliyetupa mahudhurio leo kuhudhuria mbele za uso wako. Pokea sifa za utukufu, Mungu wa ibada. Wewe peke yako unayeabudiwa, Mungu wa utukufu, mwenye neema. Asante kwa sababu umetupa sababu na sisi ya kusogelea. Sababu tuliyokuja nayo, tumekuja kukuabudu. Tumekuja kukuabudu kwa njia ya maombi. Tumekuja kukuabudu, kukueleza pia yale ambayo tunatamani Mungu tuyafanye na ututendee pia na sisi. Vile ambavyo sifa zako ziko tayari, basi mpe kila mmoja kibali Mungu siku ya leo, ajivunie ushindi wa utukufu toka kwako. Utawale sasa, e Bwana, tunakuomba kwa ajili ya saa hii. Uinuke uyatende mapenzi yako kwa ajili ya kila mmoja aliyekukimbilia jioni ya leo. Na sifa hizi tunaziinua kwako kwa sababu wewe ndio mwenye huo uweza wa ajabu utendapo, e Bwana Yesu. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, sema amen. Pekee ambayo hatuwezi kuipata kwa hali ya kawaida au kwa urahisi, isipokuwa Mungu yuko pamoja nasi, kwa sababu hatua ya kila jambo tunaloweza kulifanya linatokana na hiyo nguvu inayotufanya leo tukawepo mbele ya ibada kama hivi. Kwa hiyo lazima utambue kwenye hicho kila siku unapoishi kwamba umepata kibali na nafasi kutoka kwa Mungu aliyekupa leo kusimama mbele za uso wake. Haleluya. Utakapo kumuona Mungu kwenye sehemu ya hatua ya maisha yako, ama utakapo kumuona Mungu unataka akutendee jambo, ni vile ambavyo unavyoelewa na kujiona, kwa sababu kujiona na kuelewa ni mlango wa pekee kukupa wewe kujua njia ambazo zitakupasa kukufanya ufikie hayo malengo. Najua sisi sote tunaelewa kwamba hata wakati huu tulipo hapa, hatua iliyotufanya tukawepo wote kukusanyika na kufanya ibada ni upendo wa Mungu. Mungu alivyotupenda ametukusanya pamoja leo, tumekaa pamoja kwa ajili ya kusikiliza upendo wa Mungu unaosababisha kutupa matokeo ya baraka ama uzima ama uponyaji kwa chochote kile ambacho pia mtu anacho siku ya leo, kinatokana na mkusanyiko wa nguvu inaitwa upendo wa Mungu. Maana faraka hutawanya, upendo hukusanya. Narudia tena, kwa maana faraka ama farakano, kazi ya farakano ni kutawanya, lakini upendo wa Mungu ni kukusanya. Na kusanyo ni nguvu inayotokana na roho ya Mungu. Kwa hiyo chochote anachokihitaji mtu chatokana na upendo wa Mungu, na ili naye akipate kinahitaji upendo wa Mungu. Unaweza ukajiuliza inakuwaje basi kuna watu wengine hawana upendo lakini wana vitu. Wanaweza wasiwe na upendo kwako lakini akawa na upendo kwa watu wengine. Mungu ataangalia. Yamkini wewe hujakubalika kwa mtu huyo, inategemeana ni wangapi ambao huyo mtu amewabeba kwa upendo. Mtu mwingine anaweza kubeba watu hata 50,000 kwa upendo, lakini ukaonekana wewe hujabebwa. Mungu hawezi kuangalia hasara ya mtu mmoja kuliko wale 50. Na vinaweza kuwepo vitu ambavyo vinaweza kusababisha upendo huo ukawa mbali na wewe. Yako mambo kadha, mengine anaweza kuwa 10 au 20 au 30 ndani ya moyo wa mtu. Lakini lazima utambue Na ndio maana lazima iweko sauti ya hatua inayoongea ndani yako iliyobeba upendo wa Mungu. Hiyo ndiyo inakupa usiwe na mashaka juu ya jambo lolote, kwa sababu upendo hauna mashaka juu ya jambo lolote. Ukikuta na mashaka ndani yako kumepungua. Leo hii mwenye upendo huyo Mungu hana mashaka juu ya jambo lolote linaloishi hapa duniani wala hata huko mbinguni. Yeye hujiamini katika kila jambo kwamba limetimilika ndani ya upendo, kwa sababu nguvu ya upendo ni makusanyo, na faida ya upendo ni nguvu isiyokuwa na hasara. Yaani zile athari hazimo ndani ya upendo. Athari zimo ndani ya moyo ulioharibika. Kwa kila mtu anacho kitu cha kukisimamia ambacho atajivunia kwa ajili ya baadaye atakapoona matokeo. Kwa maana kile unalolikimbilia lisipojulikana haliwezi kukufikisha mahali. Kuna saa lazima uyajue ya kupasayo kuyafanya. Na mtu yoyote anaishi nje ya upendo, maisha yake siku zote yana wasiwasi, kuharibika. Kwa sababu upendo hauharibiwi na jambo lolote, na upendo hakuna nguvu inayoikaribika iharibu. Nguvu ya upendo ni ya pekee, kwa sababu ndani yake kuna uzima na nuru. Na ukitaka kumwangamiza mtu, muonyeshe kuto kumjali, anakufa haraka. Lakini ukitaka mtu aishi, muonyeshe kumjali, ataishi siku nyingi. Hata kama ataka kufa hata kufa, kwa sababu ya upendo. Upendo huondoa mauti. Upendo hutajirisha, ni baraka, ina nguvu ya ziada. Ukikuta mtu anakuchukia, usimchukie. Ndio maana imeandikwa, mpende jirani yako kama nafsi yako. Yaani ukihitaji kuishi, usimchukie anayekuuzi, muonyeshe kutokujali mambo anayoweza kuyatenda juu yako, mabaya ama ya kuchukiza. Onyesha kutokujali. Kutokujali pia ni nguvu iliyo ndani ya upendo. Yaani usisumbuke na mambo yanayosumbua. Mwangalie jirani yako, muulize, hivi unahisi ni tabia gani inakusumbua kutokufikia utimilifu? Kuna mtu mwingine kuna tabia zinamsumbua, zinamfanya ashindwe kufikia utimilifu. Muulize tu kidogo, mwambie, hivi unafikiri ni tabia gani inakusumbua unashindwa kufikia utimilifu? Zipo. Mfano, hivi ukawa na tabia inayokunyima furaha, hivi unaweza kufikiri inatokana na nini? Inatokana na upumbavu wa ndani ya akili ya mtu, kwa sababu Mungu haangalii hicho. Mungu huangalia jinsi anavyohitaji wewe uyajue yaliyo ndani ya maisha yako kabisa halisi, kwa sababu kila aliyezaliwa amezaliwa na tabia tofauti tofauti. Na Mungu haangalii tabia ulizozaliwa nazo, anaangalia utajali nini katika tabia ulizozaliwa nazo. Kuna mwingine amezaliwa mdokozi, Mungu hajali tabia ya udokozi wake.
Kuna mwingine amezaliwa ni mtu asiyeridhika, Mungu ajali tabia ya kutokuridhika kwake. Kuna mwingine amezaliwa mnungunikaji, Mungu ajali kunungunika kwake. Anachojali, je, anajua nini juu ya hayo alionayo? Maana hayo ndiyo yatakupa maamuzi kuyafuata ama kuyaacha upate faida. Katika hayo yakiwa mema utaamua kuyafuata au kuyaacha. Yakiwa mabaya pia utaamua kuyafuata au kuyaacha, kwa sababu vyote vinavyofanya ni ule upendo. Kinachosababisha mambo yote hayo ni ule upendo Mungu anaofanya kutokuhukumu katika hayo, ni kwa sababu ya upendo. Lakini upendo ukikosekana, lazima itatoka hukumu. Na mtu yoyote akikuhukumu katika hayo, umefungwa tayari, kwa sababu kila hukumu inapotolewa lazima kifungo kiwepo. Haleluya. Mtu akikuhukumu kwa kusema wewe mlafi sana, basi utafungiwa kwa kifungo cha ulafi, sababu tayari ameshakuhukumu kwamba wewe ni mlafi. Na tunajua baada ya hukumu tayari ni kifungo. Si ndivyo? Si ndivyo? Kwani kule mahakama mtu akisema huyu ndiye aliyeiba kuku na koti ikathibitisha kwa muhuri wa mahakama, kinachofuatia ni nini? Kesi inaendelea. Na yule mwizi akagunikana ni kweli ameiba, kesi inaendelea, anafungwa. Ndivyo ilivyo mtu akisema wewe mlafi sana, ameweka muhuri wa kwamba wewe ni mlafi, amekufungia katika hicho. Ndipo naona mtu huyo anaishi katika hicho. Lakini wewe ukigundua kwamba sio mlafi, huwezi ukaishi kwenye tabia ya ulafi. Utabadilisha mawazo kwamba mimi siwezi kuwa mlafi, na utaanza kujionyesha kwa watu kwamba wewe sio mlafi. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie wewe unafikiri tabia gani inakufanya mpaka leo unaishi? Kwa sababu kila anayeishi kuna tabia inayomfanya aishi. Ipo inayomfanya aishi tabia. Kwa sababu kinachosababisha tuwe na maisha mpaka leo tunaishi tunapumua, ipo tabia. Alafu pia ipo tabia nyingine na kufanya ushindwe kufikia maisha fulani, pia ipo. Sasa tunaweza kufanyaje? Lazima tuweko na jambo jema linalosababisha tujue upendo wa Mungu haumhukumu mtu, bali humuimarishi katika tabia alionayo aweze kufikia maisha ya level nyingine. Unafikiri kwa nini muombaji anaweza kuomba lakini asione matokeo? Kuna baadhi ya tabia hajazigundua anazoziishi zinazomgharimu maombi yawe tofauti na tabia alionayo, kwa sababu maombi yanaambatana na tabia alionayo halisi mtu. Jinsi inavyoishi tabia ndivyo maisha ya mtu yanaweza kuishi. Tabia sio kipawa. Tabia ni kitu ambacho mtu amezaliwa nacho, nafsi. Kipawa kinajitenga. Kuna wakati unaweza kuzaliwa lakini usiwe na kipawa, kipawa ukakipata baadaye, Mungu akakuwekea. Tunaelewana vizuri? Vipawa kuna wengine wazaliwi navyo, wapo wanaozaliwa navyo lakini ni asilimia chache. Mara nyingi vipawa mtu anawekewa. Yes, hata kwa kuombewa, naweza nikakuombea kipawa kikaanza kufanya kazi. Nikachukua sehemu ya kipawa niko nacho, naweza kufanya hivi, kikaingia, ukaanza kuwa na kazi ya kufanya. Ni tofauti na tabia, siwezi kukuchukulia kukuwekea. No, haiwezekanagi. Ila mtu anaweza kuiga tabia ya mtu akaanza kuishi pia.
Inawezekana pia. Lakini ipo tabia asili aliyozaliwa nayo. Tabia mtu anazaliwa nayo kabisa. Nyinyi wenyewe mnasemaga huyu ana tabia kama ya bibi yake, kama ya mjomba, kama ya mama, kama ya baba. Mnamwangalia akiwa mdogo bado. Lakini huwezi ukaona kipawa. Huwezi kusema huyu ana kipawa kama cha, kwa sababu kipawa mpaka mtu aanze kuonekana amekua ndio tunajua anaweza kuwa na kipawa. Tabia zinaonekana akiwa mdogo. Anakuwa mkorofi, mliajiriaje, unaona uliaji huyu mama yake alikuwa analia sana kama hivi. Uliaji huyu alikuwa analia sana bibi yake au baba yake. Kama baba yake analialia na alikuwa hivi hivi. Pengine ananyonya midomo, sema naye mama yake alikuwa ananyonya midomo kama hivi hivi. Ana tabia kama ya mama. Lakini huwezi kusema ana kipawa kama cha mama yake ananyonya mdomo. Kunyonya mdomo sio kipawa, ni tabia. Haleluya. Haleluya. Na anaweza kukua nacho mpaka wakati mwingine. Kama mubaba alikuwa mtoro shuleni, unaona na mtoto anatoroka, unasema na tabia kama babake alikuwa mtorokaji naye. Tabia hiyo. Haleluya. Sasa kama haijulikani, inaweza kwenda nayo mpaka ikampotezea malengo ya maisha yake. Unaanza kuona mnaomba na kuomba, wewe hujui tabia ile ambayo inamfanya awe hivi. Kwa tabia ina mgeuzo, na tabia pia inaweza kurekebishika ikaisha, ikaacha, inaachaga mtu akiamua, kwa sababu kile ni kitu kiko ndani, personal, ndani huku ndani kwenye nafsi. Uwezo ukakiombea kukitoa kwa mazungumzo, na pia kubali mazungumzo ya kuongea naye, ndo anaweza kuacha. Kipawa unaweza ukakiondoa, unaweza ukakiweka. Hata kama amezaliwa nayo. Kipawa unaweza ukakingoa, kinatoka, kinahama, ni rahisi kukihamisha. Chenye hakina msingi, kinakaa juu ya msingi. Ni kama mabati yamekaa juu ya msingi, unaweza kungoa na nyumba isianguke. Ndivyo kilivyo kipawa, unaweza kungoa na mtu asife. Lakini tabia ukingoa, wakati mwingine unaweza akafa, sababu imegandamana na nafsi yake. Ndio maana mtu ukimsema tabia yake anasema mimi sipendi wala sikubaliki. Kinachozungumza pale tayari kwamba ulizungumza kuhusu tabia yake, ukamwambia wewe ni mtu wa kuchukia chukia ovyo ovyo, msengenyaji, wewe mulafi, mwizi, muzinifu, mchawi, mchoyo. Anapandisha pressure. Mimi sio wa kusema, mimi wananisema. Kimbiza kwa hospitali. Pressure zimepanda juu. Niona siku kinasituka ni sini tabia ndani. Imezungumza wazi wazi, kwa hiyo haikutaka kusema tabia. Lakini kipawa hakina shida, unaweza kukitoka kipeleka hapo kahamisha. Kinahamishika. Sasa mwambie jirani yako, mwambie hivi, wewe tabia gani inakupeleka mpaka leo unaishi uko hapa? Ile ambayo ipo na wewe. Anaijua ana tabia gani ya kusaidia wengine? Ana tabia gani ya kufundisha wengine? Lazima iweko tabia ambayo imekufanya leo uje mbele za Mungu. Lazima iweko tabia inayokufanya leo uje kwenye maombi ya ukombozi. Lazima iweko tabia ambayo inakusababisha leo wewe ukaja.
Ukasikia furaha kukaa na huyo umekaa naye jirani. Unajua kama una tabia mbaya unasema, hivi ameanzaje kukaa na mimi hapa? Huyu si ndio yule nilimwona usiku ameniwangia huyu. Leo nimekaa naye karibu huyu. Na gauni amevaa ndo lile lile alivaa jamani, na ile shati amevaa ndo ile ile. Yaani ni huyu huyu nimemuona. Leo amekaa hapa. Natamani kuhama lakini sijui nifanyeje. Au nimjulishe jirani wa upande wa kushoto kwamba nimekaa naye mchawi. Tabia inaongea ndani. Unahisi huyo ni mchawi. Ulimuona usiku. Tena ndoto. Sio usiku, ulimuona live, ulimuona kwenye ndoto. Sema nimemwona amening'onga kweli. Na alivaa kaniki. Ehe, alivaa kaniki kawaje? Basi akawa anakuja anacheza cheza michezo yao. Nikasema ushindwe kwa jina la Yesu, akayeyuka. Alipoyeyuka nikaamka kwenye usingizi. Nikaanza kupiga katika roho na kweli. Leo nimemwona yuko ibadani. Haleluya. Hebu fikiri hapo sasa, inakuwaje katika tabia halisi? Ni kweli ulivyomwona alikuwa mchawi? Kuna saa lazima tujiulize. Kumbe huyu mtu ulikuwa unamchukia kwa tabia yako, ndo amekuja ukaona ni mchawi kweli. Kuna wengine mnawaotaga watu wengine mmewachukia. Kamchukia ukuonyesha upendo kwake. Mimi nasema hata mchawi si unatakiwa umpende ili asikuloge. Kwa sababu upendo humzingira mtu. Lakini ukiona mchawi ukamchukia anakuloga vizuri. Kwa sababu umeweka chuki mlango wa shetani. Lakini ukiweka upendo ni mlango wa Mungu kukulinda. Na ndio maana hatutaki kuwa na uadui na mtu wa aina yoyote yule anayeishi katika uso wa nchi. Hata yule anayekusengenya usimchukie. Una biskuti mgawie hata silesi moja ya biskuti, mwambie chukua jirani kula biskuti. Una soda mpe na soda, mko safarini, mmekutana naye kwenye gari. Oh jirani, na wewe unasafiri kuchukua soda na biskuti. Pamoja na kwamba ulimuona usiku anapeperuka juu. Akila naona upendo huu unamzidi. Wachawi wakitaka kuja kuloga kwa nyumba yako wasema msimsogelee huyo. Huyo sio wa kumgusana matatizo na mtu. Anakudefense kabla Mungu hajakuja kukulinda. Lakini ukiweka wadui sema huyo mpigeni tena mara mbili kwa sababu anajivuna. Wakati upendo haujivuni, hauhesabu mabaya. Upendo ni nguvu inayoponya magonjwa, kumpatanisha mtu na adui yake. Ni neema iliyotulia inayobeba mambo yote ya duniani na ya mbinguni. Maandiko yanasema 3:16 kitabu cha Injili ya Yohana, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Ulimwengu wenyewe aliupenda ni mbaya, una mambo ya kuchukiza, umeoza, unanuka. Mungu anasema mahali pa kukanyaga miguu yake hapakanyagiki mahali tena. Akasema kwa maana jinsi hii, yani kwa namna hiyo Mungu akaupenda ulimwengu, akawa tayari kumtoa mwanaye aje mahali ambapo kwa pabaya, ili kila atakayemwamini katika upendo alioleta asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu duniani alileta pendo kupitia Kristo Yesu ili kuzimisha chuki na magomvi, wivu na uuaji na matukano. Tena maandiko katika 53 nasema, nani alisadiki habari ambazo Mungu alizileta? Kwa sababu alikuja, hakuna aliweza kujua alikuja. Akabebwa, akapigwa, akatukanwa, akachubuliwa, lakini ni kwa ajili ya makosa yetu. Watu wakasema basi amepigwa na Mungu. Kama hivi leo kimwona jirani yako yamkini alisimama vizuri, alikuwa na kazi zinaenda, zikaanza kupukutika, sema ni pigo la Mungu hilo. Unahitaji pigo la Mungu? Kwa Mungu hana upendo mpaka mpige mtu.
Sio pigo la maneno yako. Kuna saa nyingine ni maneno yako uliongea yamesababisha huyo ashindwe kwenda mbele. Unasema yes, nilijua tu lazima poromoke. Sasa poromoke ili iweje? Fanya mambo yote iwe faida kwako na kwa Mungu na kwa watu wengine. Na kumbuka, Mungu anapenda sana watu wote wawe faida kwa ajili ya watu wengi, sio kwa ajili ya mtu mmoja. Kwa sababu dunia hii Mungu angetaka iwe ya mtu mmoja, angeweka mtu mmoja huyo Adamu mpaka leo. Na angeamua Adamu awe peke yake na Eva, basi wangewezekana dunia yote hiyo yao. Lakini Mungu akasema hapana, nitamfanya mtu mmoja kwa ajili ya watu wengi. Akaijaza nchi na kuitawala. Sasa ukipata kitu kutoka kwa Mungu, usikifanye kiwe cha kwako mwenyewe. Kifanye kiwe kwa ajili ya watu wengi. Ondoa wivu wa mauaji na tena yawe maisha. Kuna wengine hawawezi kubadilisha tabia zao. Tabia zao hubadilika wanaposikia neno la Mungu humu ndani, wakitoka hawabadili, wanaenda kuendelea kuishi maisha yao yale yale. Na ndipo wanamwomba Mungu siku na mchana, hakuna matokeo kwa sababu hawana badiliko. Ikushinde mbegu ya muhindi ituapo katika nchi, hupata huleta badiliko, huishwa upya, huleta mazao mapya. Kwa mbegu moja tutaweza kupata zaidi ya mbegu hata 1000 ndani ya muhindi, ndani ya punje moja ya muhindi. Yes, kwa sababu ya badiliko. Inapoanguka chini ya ardhi huzaa matunda kwa ajili ya faida. Ni tabia gani basi leo tunaweza kuwa na mabadiliko nayo? Ni ile itakayotupa faida kwa mengi, sio kwa machache. Alafu ya kuonyesha kutokujali juu ya jambo lolote lile ambalo umeamua kuliacha, hata kama hilo jambo kuna mtu alikuwa ananufaika nalo, ukaliacha, linakuwa faida yako wewe na watu wengi zaidi ya yule mmoja ambaye alikuwa anapatia faida kutoka kwako. Si unajua kuna mtu mmoja anaweza kupata faida kwako kwa ajili ya kukufanya wewe uwe mbea wake wa kumchukulia habari kutoka sehemu fulani, mzitengeneze ziwe mbaya. Mwingine anakutengeneza wewe uwe mbea wake apate faida yeye. Anakuandaa wewe unakuwa mjumbe wa kumpelekea habari za umbea, yani habari mbaya, alafu na yeye huzisambaza mahali pa kituo chake cha kusambazia. Sasa ukiacha kumpelekea umbea, lazima akuchukie. Anakugeuza, anasema umekuwa agenti, kwa sababu hujawa agenti wake. Mimi nasema usikubali mtu akutumie kwa ajili ya mabaya. Tumika kwa ajili ya mema na kwa ajili ya upendo, ili kusababisha iwe faida ya watu wengi. Haleluya. Na ndipo utakapomwomba Mungu, kwa sababu umeonyesha badiliko, Bwana ataleta badiliko na lenyewe kwenye maisha yako. Mungu aleti badiliko hivi pasipokuonekana tabia ina badiliko. Kwa sababu tabia ni asili ambayo Mungu ndiyo anayoitazama kuliko kipawa ulicho nacho. Unanielewa? Na tabia kwa sababu ina asili ya kuzaliwa nayo, yenyewe inategemewa maamuzi ya moyo unavyoyapelekea. Na ndipo Mungu atakapoona maamuzi ya moyo yamepelekewa kubadilika, naye anabadilisha matokeo ya maisha ya kila mmoja aliyekubali kubadilisha. Unajua kuna watu wengine wanawasiliana sana na watu kwa sababu ya mambo mabaya. Kwa mambo mazuri hawezi kuwasiliana naye. Na ikitokea umeanza kuongea mambo mazuri, anakukatia simu. Anaondoa usiwasiliane naye tena. Ili ukirudi kwenye mabaya unakuwa unawasiliana naye sana.
Mimi nasema kataa. Ukiamua kweli unataka mafanikio kutoka kwa Mungu, kataa kuwa ajenti wa mtu, kubali kuwa ajenti wa Mungu kwa ajili ya mema, ili Bwana abadilishe mfumo wa kila hatua ya maisha unaotamani kuwa nayo, ili akomboe familia yako, akutenge na mishale ya yule mwovu. Yes. Na kubadilika ni kuwa kama hivyo ulivyo. Sio kwamba utaonekana na ngozi kama ya mzungu, sio kwamba utaonekana na ngozi kama ya mzee, sio kwamba utaonekana kama ngozi ya mtoto, sio kwamba utaonekana una mandevu mengi kama mimi. Amna, utakuwa hivyo hivyo ulivyo, ila ndani ndo kutakuwa na badiliko. Na hilo litaonekana hata kwa watu wanaokufahamu. Watakuwa wanatamani amefanyaje. Ila kwa wale ambao walikuwa wanakujua watachukia, mbona hatuambii kama zamani? Unajua kuna mtu anakuwa anakuweka wewe uwe mtu wa kumwambia habari mbaya kama zamani. Sasa umebadilika, umwambii kama zamani, lazima akununie. Na akikununia usionyeshe kujali kununa kwake. Onyesha kwamba wewe hujali, kuna badiliko la upendo. Utamuonyesha kumpenda tu. Akikukataa mwambie nakupenda hivyo hivyo. Akikataa atakula tonge la ugali unalompa, usijali kwamba kwa sababu umekataa. Mwambie sawa, unahitaji juisi labda wakati umeshiba ugali. Na mimi siwezi kunywa juisi, basi soda. Siwezi soda, basi maji. Akasema kwani lazima ninywe chochote? Nasema basi inatosha. Nilijua labda kuna kitu nahitaji. Umemaliza, hutakuwa na hukumu juu ya huyo mtu. Haleluya. Naongea na watu. Kuna saa tunaomba maombi tunajichosha kwa sababu bado hatujakubali kubadilisha tabia. Na mimi sipendagi maombi ya kuomba unajichosha kupita kawaida, unafunga mpaka inafika hatua hamna majibu ya maombi uliyofungia. Mpaka ubadilishe tabia. Yaani kuna mambo mengi yanategemea sana badiliko la tabia. So hapa inside, ndani kwenye moyo. Huku kunapobadilika, basi maisha mengine lazima yabadilike. Na utendaji wa maisha yako lazima ubadilike. Na tukisema tunampa Yesu maisha, unakuwa unajua maisha gani umempa. Sio mwili, inakuwa ni ile badiliko la tabia. Maana tunaposema tunampa Yesu maisha, ni badiliko la tabia, sio mwili wala sio moyo. Ni badiliko la tabia la ndani kwenye hiyo nafsi. Ndio inasema imempa maisha yangu Yesu. Na huo ndio ukombozi. Haleluya. Na ndipo utaona mtu hata anavyoongea haongei kama zamani. Kuna maneno ataongea unahisi maneno ya kitabia moja nzuri yenye upendo, alafu kunakuwa na hekima ndani kwa sababu ya hilo badiliko. Na ujue wazi Yesu Kristo hukaa katika mlango wa tabia iliyo njema. Na tabia iliyo njema si maneno ya kinywa, ndani ya roho ya mtu, yani ile nafsi yake. Ukiweza una ushindi mkubwa. Ukiweza una maajabu makubwa ya Mungu. Unafikiri tabia ina nini? Tabia imebeba asili ya kuwa na hasira pia. Mwangalia jirani yako, sema mara ngapi unakuwa na hasira? Kwa wakati mmoja, kwa siku, kwa mwezi. Anakuwa mara ngapi kwa hasira kwa siku? Mara mwezi, kwa wiki, kwa siku. Unajua kuna mtu mwingine ana hasira mpaka anaweza kubamiza vitu, anaweza kuvunja mlango, vunja makabati, kupindua kitanda, kuchukua mtoto kutupia huko, kujibu majibu yasiyofaa.
Kutemka maneno ambayo mtu mwingine anashangaa yanatokana na nini? Hasira. Lakini lazima uwe na kiasi. Kila mmoja anaweza kuwa na hasira, ni asili amezaliwa nayo, lakini lazima niwe na kiasi ili kucontrol nisiharibu kabisa jambo lolote. Hebu fikiri mwenyewe, mara ngapi ulitumia hasira ukaharibu mambo mengi mengi sana. Lakini vyote hivyo ni tabia ya ndani ya moyo. Maana tabia ya hasira pia haigeuziki haraka. Hata unapomwambia nyamaza, tulia wewe, nitulie nini? Mnataka kunionea? Eh? Najua tu mnapendelea. Lakini ambaye yuko na hasira kiasi anasikiliza, unataka kusemaje? Mimi nilikuwa nataka kusema hivi. Mnataka mniangalie, kwa nini mnagombana? Eh? Mbona vitu vingine mnagombana yamkini vyepesi tu. Kwa nini msiangalie hiyo chanzo hicho mkamaliza? Hebu tukae chini tuone. Na wakikubali, manake wana hasira ya kiasi ya kawaida, unaweza ukawasururisha wakapatana wakawa vizuri. Lakini ukiwakuta wote mioto iko juu, unakuta mmoja lazima katwe panga, shingo ikaondoka. Alafu baada ya kukata shingo imeondoka, gereza inamuita sema, sikujua, nilifanya bila kukusudia. Hamna jambo linafanyikaga bila kukusudia. Ni vile ambavyo una hasira, tabia ya hasira. Mimi nasema kama una hasira nyingi, siku ya leo unaona labda kamkini kwa ajili ya kuondoa hizo tabia, utakuwa miongoni mwa watu utaondoa leo, si ndio? Wangapi wanasema mimi na mimi nitaondoa? Hey, utaondoa kwa faida yako wewe ili uwe salama, kwa sababu upendo haui na hasira, una kiasi cha hasira, sio kubwa, ni kidogo, kwa ajili pia kumsababisha asizoeleke, basi kufanyie mizaha, kwa sababu kuna saa kama una hasira utafanywa mizaha, lakini ukiwa na hasira kiasi utaonyesha kwamba haupo katika saa ya kuwekewa joking, yani kuwekewa utani, kwa sababu pia kama uko kawaida sana utawekewa utani mpaka itakuwa sasa hamna akili kichwani. Lakini ukiwa na hasira kiasi utaonyesha uso wa kutokumuonyesha kwamba wewe hutaki mizaha. Utamwambia inaomba usiendelee, sitaji kusikia hayo. Na wewe usitaniwe kidogo ya so wakati wa utani. Unajua kweli. Maana hujamkasirikia lakini umemzuia asikuletee vile mazoea yake anataka kukufanyia kitu ambacho hakina kitu. Maana na yenyewe yakikuzoelea yakiingia ndani hubadilisha mwenendo. Utaenda na wewe kufanya hivyo kwa mtu mwingine. Si ni tabia zingine, si wana kopi zinaambukiza, zinaweza mtu anaweza kupokea kwa kusikia kwa mtu mwingine. Hebu sema leo nipate neema ya Mungu ili kunidhihirishia ushindi wangu, na ni hatua ya maisha yangu itakayonipelekea kufanikiwa zidi ya maisha yote, ni kuwa na tabia njema. Yes. Kwa sababu tabia njema yatokana na Roho aliye mwema, yani Roho wa Mungu anayekaa katika nafsi zetu, kwa maana naye ni nafsi ya Mungu iliyojaa nguvu ya upendo. Anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie. Sikia maandiko hapo, anasema ili kila amwaminie. Kuamini unajua ni tabia. Huwezi kumwamini Mungu kama una tabia ya kuamini. Anasema ili kila aaminie asipotee. Kupotea ni lile kusudio la kuona tayari umeenda sehemu ambayo hukutarajia. Ndio ile anasema sikutarajia kufanya kama hivi. Ni kwa sababu hakuamini. Yamkini walichokuwa wanasema wasushi, wewe acha wewe, rudisha panga lako. Anasema Na narudisha. Ukinisogelea na kukata na wewe unaisurudisha. Hakusikia wala kuamini aliyosema yule. Maandiko yanasema kwa sababu hawakumwamini basi wanakwisha kuhukumiwa wenyewe. Yako mambo ya kuzingatia, kwa sababu tunatafuta uso wa Mungu ili tuaminike kama tunavyomwamini, naye atupe tunayomuomba. Kwa sababu mtu kupewa ni kwa sababu ameaminika. Kumbuka, unapoomba kitu alafu kapewa, umeaminika. Huwezi kupewa hivi pasipo kuaminika. Ni wenyewe mna mashahidi. Hivi mkopo wakitaka kupa, si kuna mtu mmoja anakuwa ameaminika. Ukaenda ukaomba, unapewa kwa sababu ya kuaminika. Upewi kwa sababu eti una vitu, sijui nina nyumba, sijui na nini. Unaaminika kwanza, ndipo wanasema rehani ni nini. Ili unapomwomba Mungu uaminike, ni zile tabia zile zitaaminika pia. Najuaga na nyinyi mnajuaga watu wa kuamini, mnaangalia tabia. Yes, unataka kumtuma mtu akupelekee hela bank, utampa mteja yule anajidunga unga aende apeleke hela yako ku benki. Tuambizane hapa, sema ukweli. Leo hii una hela yako, una mahali unafanya, uko busy. Sasa pale nyumbani yuko mteja wa unga, utampa hela aweke ku benki? Mnijibu wenyewe, tuko darasa hapa. Mtampa nini? Usimpe wakati na mikono na miguu na ana akili ya kupeleka banki? Nini kinazuia usimpe? Ah? Soko la unga ana tabia ambayo inaonyesha haaminiki, kwa hiyo hawezi kupewa. Sasa jiulize na wewe, uliomba mangapi kwa Mungu ambaye hajakupa leo? Kitu gani kisababisha usiaminike? Na wewe unakula unga kama mteja. Jiulize sasa, maana sisi tunamwomba Mungu, anasema kila ombaye hupewa. Sasa usifikiri kila ombaye hupewa ni kila ambaye pia yoyote anayeaminika. Sasa tujiulize hapo hapo hapo. Wewe na wewe ni mteja, unga unakula, mbona hamwitikii? So kweli nimewahoji maswali mazuri mepesi. Una hela unatakiwa upeleke rejezo benki au unaenda kudeposit kuingiza kwenye akaunti yako. Ye, pale nyumbani kwako kuna huyo mtu wa aina hiyo mwenye tabia ambayo unajua kabisa huyu nikimpa zote zinaenda kwa unga. Haya, na ndio natakiwa upeleke. Nasema utampa huyo mteja. Kwa nini usimpe? Hali ni mtu ana mikono na miguu na akili, na ukimtuma anaweza kwenda. Haminiki. Sasa kama haminiki, ni nini kinachosababisha asiaminike? Tabia. Kwa hiyo tabia, Tabia, Mbona mnitikisi? Ni tabia. Kwa hiyo jiulize wewe, kwa nini umeomba Mungu? Umefunga lakini hajakuitikia, amempa mtu mwingine, ameaminika, amepewa. Wewe ni nini shida? Basi tukubali leo tubadilishe tabia, Bwana tupe yote. Yes, ni tabia, wala sio mwili wako, ile ndani umezaliwa nayo, hujakubali kuibadilisha. Bwana amekuja mara mbili mara tatu, anataka alete vitu kwako, lakini anaona tabia haikubaliki, haina uaminifu, una uchoyo ndani. Akikupa utajivuna katika hayo, akikupa utaona wengine takataka, akikupa wewe utakuwa msimangaji kwenye familia yenu. Utasema mimi ni bila mimi nyinyi mngekufanya nini? Mnaniombeleza kila siku. Bwana anaona tabia huyu muna haijanyoka. Mimi nalikuja kwa ajili ya ulimwengu wote ili kila niaminie awe na uzima. Yaani anapewa uzima kwa sababu amemwamini. Kwa ajili ya ulimwengu mtu huyu amekuja ili kila anayemwamini apate uzima. Sasa wewe mtu huyu Na we ni mtu huyu, umekuja duniani mmoja, ufanani na mtu mwingine hapa duniani. Lakini sasa tuko mbele za Mungu tunaomba. Mungu anakataa kukupa, anaangalia tabia, aleti unachoomba. Mwangalie jirani yako, katabia gani umekuja nako duniani? Leo tunabadilisha tuweze kuomba mbele za Mungu alete matokeo. Sema, mwambie ni katabia gani unako? Kuchukia mtu mwingine. Mwambie ukitaka kubadili, angalia mazingira kwanza ya nje utakapotoka. Utakubali kwamba ukitoka kule nje uendelee kubali kuwa na tabia ile ambayo umebadilika nayo, ama utabadilikia kanisani utaacha hapa ndani? Maana kuna sasa utakubali kubadilika, tuko ndani tutaomba. Ukitoka nje unajua bado unaishi ile. Sio badiliko hilo, ni uongo. Ni kama mtu aliyejichuna ngozi hali ni mweusi. Si ndio? Atakuwa amejidanganya, si ndio eh? Manake mwili wake bado ni mweusi, lakini amesema mweupe, ni uongo. Au sawa sawa na kwamba ukaweka yale mandevu ya farasi au ya mbuzi yakawa kichwani, alafu kasema hizi ndio nywele zangu. Unafikiri inakuwaje? Ni kweli uongo? Amejidanganya nani? Mwenyewe. Alafu atalaumu, mimi sisikilizwi na Mungu. Toa kwanza manywele ya kichwani, alafu muone Mungu kama akusikilizi. Ni tabia eh? Sijasema uvue mawigi, nazungumzia huko ndani kwenye moyo, maana sija kanichukia watu wameweka nywele zao kichwani. Pengine umepaka karoleti nisije nikakaa nimetibua moyo. Sijaongelea hicho, naongelea moyo. Huyo ni mfano. Imeongelea mfano. Huku moyo usiudanganye, unajichelewesha mwenyewe, unaanza kumchukia Mungu. Alafu Mungu usifikiri ni yule dalali wa sokoni unaweza kuniambia nipunguzie. Yeye apunguzagi. Anataka ufanye complete, yani yote kwa jumla. Nipunguzie kwa Mungu hamna. Anafanya yote. Ukiamua na wewe kufanya yote, kubadilisha. Mnanichukia? Niendelee kusema? Niendelee kusema eh? Mtakuwa tayari kumkubali Mungu awafanyie yale na nyinyi mfanye? Hebu kubali basi kufanya iwe halisi. Hivi unajua unajichelewesha maisha yako, kumbe unayo mwenyewe. Na hayawezi kuwa mabaya endapo kama utakubali kuwa wazi wazi. Alafu ni maisha yenye furaha. Uhukumiwi na mtu, uhukumiwi na chochote, uhukumiwi na shetani, uhukumiwi na Mungu, maana unaishi katika hali ya tabia halisi. Lakini ukiishi kwenye tabia ambayo sio halisi, kuna kuhukumiwa. Utapita hapo utahukumiwa, utapita hapo utahukumiwa, na utasikia moyo kuvurugika. Lakini kama hiyo kitu sio yako, hata wakizungumza unaangalia wanamwambia nani? Maana wewe hivi vitu hauko navyo, wanaongea, mnasemaje? Mbona sielewi mnachoongea? Tunaongea na wewe, haya yananihusu mimi au nani? Unaangalia labda kuna sisimizi chini wanaongea. Ina maana mbona anaonyesha kutokujali? Unaonyesha kutokujali kwa sababu si unayoyaishi wewe, ameongea ni kitu ambacho hauko nacho. Lakini ukiwa nacho unasema wamenigundua. Unainama chini wananigundua. Watu wengine bana wamekosa ya kusema. Wamekugundua kwa sababu hukukubali kubadilisha tabia yako. Unaanza kumchukia. Simpendage yule. Na kule kanisani unaanza kumuundia makundi. Yule simpendage. Kwa nini? Yule ni wakala kabisa wa shetani. Kwa nini? Wewe umuone. Atoe sababu za ukweli, anasema wewe umuone. Vitabia vyake uvioni. Mpaka uonyeshe na wewe, ingia rohoni. Ingia rohoni utaona. Utakuja kuniambia. Na yule anaenda kuingia rohoni. Bwana Yesu nionyeshe huyo mtu. Anaingia rohoni huko picha ya huyo mtu ameweka hapo.
Anaingia rohoni, anaingia rohoni, anamuingiza kwenye makaburi, anamuingiza kwenye wachawi, anampeleka kwenye uchafu wote, alafu anaamka anampigia simu, nimemuona rohoni. Umemuonaje? Yaani zaidi ya vile ulivyoniambia. Tuambie umeonaje? Yaani vile umeniambia. Nakwambia leo nimemuona. Ni agent. Wakala wa shetani. Alafu ni mchawi unakuja ujua wewe. Kama uamini, uone leo nitamuonyesha kitu. Alafu uone atakavyojibu. Na vile na mwenyewe huyo mtu mnamsema hajapona moyo na tabia zake hazijakaa sawa, unamkanyaga ile mguu. Alafu unaambia, mbona unanikanyaga wewe? Sijakukanyaga wewe. Unampush. Anaanza, kwa nini agent mkubwa wewe? Anasema agent. Agent labda wewe. Anamrudishia naye. Anaenda kusema umeona pale yeye. Kana katako waka agent yetu wakati ni agent. Usiku nimekona na leo nimekasema ngoja nikakopolongonyoe tuone uchawi wake ushindwe kabisa. Unaona hiyo eh? Ni kwa sababu ya tabia ile ambayo mtu anazaliwa nayo, anatamani aipeleke aishi kama alivyofanya. Na unajua alichukua wapi tabia hizi? Hazikutoka kwa Mungu, unajua eh? Zilikuja kupatikana pale tu shetani alipoweza kupata nafasi katika ile bustani ya Eden kwa Adamu na Hawa. Ndipo pakaingia hizo roho za kuchukia, kwa sababu shetani alipofukuzwa alimchukia Mungu pamoja na uumbaji aliyokuwa ameweka kwenye nafasi. Ndipo akaanza kuchonganisha kati ya Mungu na mtu, ili Mungu naye amchukie mtu. Lakini kwa sababu tabia ya Mungu ni upendo, alionyesha upendo hata walipokuwa wameasi, akawashonea mpaka mavazi, akawasogeza, akawaweka salama, akawalinda pia, akasababisha wazae, walitakiwa wafe wasizae, wakaanza kuzaa. Lakini mazao walikuwa nazaa, bado zile tabia ziliendelea kuishi, kwa sababu shetani tayari alikuwa amezipanda ndani yao. Kwa hiyo kila alikuwa anazaliwa, alizaliwa na zile tabia za shetani mpaka leo. Lakini Mungu aliweka mlango wa kuzishinda kwa kuamua kuziacha sisi wenyewe. Naongea na mtu. Kuna mtu ananielewa hapo? Ananielewa hapo ngata mkono kidogo. Yes. Yanaingia eh? Kwa sababu tunataka kuvuka lengo mwaka huu, nataka kuna mambo fulani makubwa Mungu atutendee. Na yapo tayari kwa sababu tukikubali. Ni hatua, nimesema Mungu ametuongezea hatua mwaka huu kwa kila mmoja, kwa sababu ameonyesha pendo lake kwetu, vile ambavyo ameona na sisi tumeanza kuelewa. Kuna baadhi ya watu Mungu amewaona wameelewa mioyo yao, yale walikuwa na yaishi zamani wameamua kuanza kuyaacha. Mungu anataka kuwabariki ya watu wa namna kama hiyo, na mtaziona baraka za hatua kubwa sana kwenye maisha yenu. Yes. Na ndipo hamtatumia nguvu nyingi kumwomba Mungu. Unajua kutumia nguvu nyingi kumwomba Mungu ni vile mitabia ilivyo. Unajua kama tabia itanyoka, hautakuwa na muda mwingi wa kusema maneno ya kuwa na hofu kwamba yamkini leo nitakuwa nimemfanyia Mungu mizambi mingi. Utakuwa na uwezo tu wa kumwambia Mungu, safisha moyo wangu na njia zangu, nitakase Bwana, yako yamkini ya asili ambayo nimefanya bila kujua, naomba nirehemu. Una ujasiri kwa sababu hakuna kinachokuhukumu isipokuwa kwa sababu uko duniani unaongea maneno kama hayo tu. Lakini kuna mtu mwingine anatubu hali anajua dhambi aliyoifanya. Hey, Mungu nirehemu. Na anamwomba Mungu mrehemu kwa sababu ya target ya malengo anachotaka kumuomba. Sio kwamba anamwomba Mungu labda anamwomba tu. Kuna malengo. Anataka muombe Mungu gari kwa sababu ya rehema aliyoweka mbele yake. Anataka kumwomba Mungu ampe nyumba kwa sababu ya malengo aliyoweka, lakini rehema ile sio ya kweli. Kwa sababu rehema ya kweli ni kukubali kwa kubadilisha Tabia ndipo utapeleka rehema, itakuwa ya kweli, itakuwa na msimamo, itakuwa na badiliko. Utakapoomba halitachelewa. Sa Mungu anakaa katika badiliko. Jifunze kutunza ulichopewa. Sio kila mtu akijue, lakini tabia ndio itakusaidia kufika mbali. Asikubabaishe mtu. Ukitaka Mungu akusikie, badilisha tu tabia yako. Muda wowote utakaobadilisha tabia, hautababaishwa na kitu chochote. Bwana atakuwa tayari kukutendea. Anasema amemtuma Elia aigeuze mioyo ya watu imwelekee Mungu. Mungu anatamani kuiona mioyo iliyogeuzwa ili naye ageuze jambo. Hebu tusome kitabu cha Malaki sura ya 4. Malaki sura ya 4. Hiki ni kitabu kilicho karibu na kitabu cha Yohana, cha Mathayo. Ni kitabu cha mwisho katika Magano Jipya, Magano Kale. Malaki sura ya 4. Anasema hivi, mstari kuanzia wa 4. Anasema, kumbukeni sheria ya mtumishi wangu Musa, amri na sheria nilizompa huko Horebu kwa ajili ya Israeli wote. Tazama, nitawapelekea nabii Eliya kabla ya kuja siku ile iliyo kuu ya kutisha ya Bwana. Ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao. La sivyo nitakuja na kuipiga nchi kwa laana. Ukisoma kwa Biblia yako uko nayo hapo, anaelezea na yeye pia kama hivyo na zaidi. Na ukisoma kitabu cha Injili ya Yohana, anasema Yohana Mbatizaji akatumwa ili kutengeneza njia ya Bwana na kunyosha mapito. Njia ya Bwana usifikiri ni milango hii kwa watu, nafsi zao zigeuzwe. Anasema kila mlima na kilima kitashushwa, yani pabadilishwe. Anasema kila bonde litajazwa, yani mahali ambapo palikuwa pameinama lazima papandishwe pawe level moja. Tena anasema mahali palipo paruzika palainishwe, ili pasiwe na magongolongolongondo yale manani mashimo mashimo, ili kuipusa ile hukumu, kwa sababu hukumu inasababisha aingie kifungoni mtu. Moyo wa upendo wa Mungu unatutenga na mabaya, na moyo wa upendo wa mtu pia unamtenga na mabaya mtu, maana huwezi kumhukumu. Alafu kitaka uishi miaka mingi, usiwe na tabia ambayo inamkasirisha Mungu, utaishi miaka mingi ya furaha. Lakini kuna waovu wanaishi miaka mingi, lakini na mateso ndani yake. Unamwona anaishi lakini anateseka sana. Mtu mwingine anasema, mbona waovu wanaishi miaka mingi? Ungekaa uangalie mateso anayopita nayo. Lakini mtu mwema akiishi kwa sababu ya ule wema, huishi miaka mengi yenye furaha, kama Abraham.
Alikuwa na tabia iliyobadilika. Ndio maana Mungu alifanya mabadiliko mengi kwenye maisha yake. Kama Musa alikubali kubadilika, si alisema nitageuka niyaone maono haya? Alizigeuza tabia zote alizokuwa nazo. Mungu alipoona amegeuka akasema naye. Maandiko sio yanasema hivyo? Asa Bwana alipomwona Musa amegeuka akasema naye. Kwa ikawa vyepesi kuzungumza na mtu aliyegeuka. Ndio maana akamwambia vua viatu vyako, ikawa vyepesi kutii kwa sababu tayari amebadilika moyo. Vinginevyo angekuwa na moyo ule kutoka nao Misri kwa Farao, akasema nani avue viatu? Nani ageuke? Unajua niliua mtu, nitakufuata na wewe hapo hapo kwenye kichaka, wewe unaongea, nikuue hata kama uko ndani ya moto. Unafikiri siku ile Mungu anamgeuza Sauli moyo ilikuwaje? Tabia. Yamkini Sauli alikuwa anatamani aende akampige huyo Bwana Yesu anayegeuza. Yesu akampiga upofu. Kilichotokea pale uwezo kujua. Maandiko yameandika kwa kifupi, lakini ukitafakari kwa ukubwa unaona alipingana na Bwana. Bwana akasema nitakuonyesha. Mpaka kubali kubadilika. Akampiga upofu. Sauli akawa mnyenyekevu sana. Akasema sasa sikiliza, nakupa amri uende kwa mtu mmoja anaitwa Anania, huyo ataliko jambo atakwambia, utamkuta huko huko. Wale watu wakasema, we askari ulikuwa umechachamaa, tunaendelea kwenda kuwapiga wale mitume. Akasema msiongee, nipelekeni kwa Anania. Hatuendi tena kuwawinda wale mitume. Anasema nasema nipelekeni kwa Anania. We sasa tutarudishaje ripoti gani kwa wale Mafarisayo? Anasema nipelekeni kwa Anania. Nataka niende kwa Anania. Kwa Anania tena kufanya nini? Nasema nipelekeni kwa Anania. Au tugeuze turudi Yerusalemu. Akasema huko tunakokwenda ndo nataka nikakonane na Anania. Chukueni mapanga, chukueni mafaili, chukueni dokumenti za kwenda kuwazuru mitume, muzitupilie mbali kuanzia sasa hivi. Ametugeuka. Ametugeuka. Alipofika kwa Anania, Anania akasema Bwana amekuchagua. Ameniambia, ewe Sauli upate kuona. Makorokocho yalikuwa kwenye macho yakadondoka chini ti. Akasema nimeokoka. Wewe ndo ndugu yangu. Akakumbatiana na Anania. Wewe ndo ndugu yangu, nyinyi mtafute pa kwenda, la sivyo okokeni na nyinyi. Wale wakasema tumetumwa na Mafarisayo, tuokoke, tubadilishe tabia zetu tulizokuwa tumekuja nazo. Akasema ndiyo, mubadilike, hatuwezi. Na kwa kuwa wenyewe walikuwa hawana nguvu kama ya Sauli ya kuua mitume, wakakosa la kufanya, wakaondoka. Wakajua tukiua huyu ni muuaji zaidi, bora tukimbie na sisi, asije akatukamata tena kwa nguvu, akatushurutisha tuwe wa Kristo, akatuua kwa upanga. Maana siku ile alikuwa anashurutisha wawe Wafarisayo. Sasa huko amehamia huko, anaweza kutukata hapa hapa, kutuleta kwa Anania. Wakaondoka. Ni mambo ambayo hayajaandikwa humu, lakini yako humo katika tafsiri, katika roho, jinsi ilivyotokea siku hiyo. Unanielewa? Ilikuwa ngumu siku ile kumwona Sauli alikuwa amesachamana na panga anaenda kuwaua, alafu sasa hiyo anawageukia, anasema wageukie kwa Anania, wawe wote kwa Anania. Maana sasa walikuwa mamemba, walikuwa na safari ya kwenda kwenye nchi kuwaua hao mitume. Sasa njiani Yesu amebadilisha tabia ya mtu. Ndio maana tunasema baada ya kubadilika, Paulo alikuwa na neno lolote akiomba Mungu analifanya. Hebu leo nataka mtu mwenye nia abadilishe nia yake. Mwenye nia abadilishe nia yake, awe na maombi machache, aone faida ya kusikilizwa na Mungu. Nawaambia mkikubali leo kama kubadilisha nia, hutatumia nguvu nyingi kumwomba Mungu. Kila jambo utakaloliita Mungu atalifanya kwa wepesi siku hiyo hiyo.
Nimeongea kwa mfano mmoja mdogo, nimesema we mwenyewe unashindwa kumwamini yule mkwapuaji yule, kumpa hela yako akupelekee benki. Mnamwona unasema na tabia mbaya. Na Mungu naye anashindwa kukuamini wewe kwa sababu anaona nawe pengine mmoja kama hao unawaona makwapuaji. Hebu sema leo naacha tabia zote. Nataka Bwana nifanyie jambo. Naikomboa nafsi yangu kwenye hiyo tabia na kuiacha tabia yote. Nimalizie kitabu kimoja. Tuangalie kitabu kimoja cha Wafilipi. Wafilipi sura ya pili mstari tunaanza na 1. Anasema kama kukiwa na jambo lolote la kutia moyo katika Kristo, kukiwako faraja yoyote katika upendo, kukiwa na ushirika wowote katika Roho, kukiwa na wema wowote na huruma, basi ikamilisheni furaha yangu kwa kuwa na nia kama hiyo, mkiwa na upendo huo huo wenye roho moja na kusudi moja. Msitende jambo lolote kwa nia ya kujikuza, bali kwa unyenyekevu kila mtu akimhesabu mwingine bora kuliko nafsi yake. Kila mmoja wenu asiangalie mambo yake mwenyewe tu, bali pia ajishughulishe kwa faida ya wengine. Na mimi haya nilikwisha kuwaambia. Anasema yeye ingawa alikuwa na asili ya Mungu hasa, hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikilia, bali alijifanya si kitu, akajifanya sawa hasa na mtumwa, akazaliwa katika umbo la mwanadamu. Naye akiwa na umbo la mwanadamu alijinyenyekeza akatii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo Mungu alimtukuza juu sana na kumpa jina lililo kuu kuliko jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Haleluya. Uangalie hiyo kitabu inaongelea tabia. Usifikiri inaongelea tu roho, inaongelea na tabia, yani jinsi asili ya mtu alivyo, ili aweze kuwa na badiliko la kweli. Anasema hivi, mstari unafuata wa 12, kwa hiyo wapenzi wangu, kama vile ambavyo mmekuwa mkitii siku zote, si tu wakati nikiwa pamoja nanyi, si tu tunapokuwa pamoja, hata huko unakotoka unakwenda nyumbani, kwenye mazingira ya kazi yako, kwenye mazingira yote ya maisha yako, uwe kutii kwako kuwepo, kwamba natakiwa nitii kuwa na tabia nzuri. Haleluya. Anasema kutii kwenu si kwa sababu niko pamoja nanyi tu, bali sasa zaidi sana nisipokuwapo, utimizeni wokovu wenu kwa kuogopa na kutetemeka, kwa maana Mungu ndiye atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu, kwa kulitimiza kusudi lake jema. Fanyeni mambo yote bila kunung'unika wala kushindana, ili msiwe na lawama wala hatia, bali muwe wana wa Mungu wasio na kasoro katika kizazi chenu chenye ukaidi na kilichopotoka, ambacho ndani yake ninyi mnang'aa kama mianga ulimwenguni, mkilishika neno la uzima, ili nipate kuona fahari siku ya Kristo, kwamba sikupiga mbio wala kujitabisha bure. Lakini hata kama Nikimiminwa kama sadaka ya kinywaji kwenye dhabihu na huduma itokayo katika imani yenu, mimi ninafurahi na kushangilia pamoja nanyi nyote. Vivyo hivyo ninyi nanyi imewapasa kufurahi na kushangilia pamoja nami. Haleluya. Basi ni bora zaidi tukikubali kubadilisha tabia, na tukiweza kuziishi zitatupa mwanga. Kuna mambo mepesi sana kwa Mungu tukiwa na tabia iliyo njema, na iliyo njema ndio itasababisha tuyaone mambo yote yaliyo mema kutujilia, na hatutakuwa na kitu kitakachotufunga, kwa sababu ndani yetu tutakuwa na nuru inayong'aa, inayowaka, itakayotupa tufurahi siku zote. Si ndio? Si ndio? Naamini si yameandika vivyo hivyo kwenye Biblia yenu, si ndio? Si ndivyo yalivyoandikwa? Sasa tuna mashaka gani basi wakati huu? Ni sisi kukubali. Tukikubali basi yako mabadiliko ya kweli. Naongea na kanisa la Mungu. Naongea na watu wa Mungu. Tusikubali kitu kutukosesha tukawa tunakosa, tunakuwa kama watu tusiojua, tunasema tunakwenda kwa Mungu hali tabia zetu zinatufunga kutokuaminika na Mungu. Unajua kuna saa unakosa kuaminika na Mungu, unajisahau, unajiweka kama ni kichwa ngumu kichwani, unasema nitakwenda kwa Mungu kwa sababu Mungu haangalii kichwa ngumu yangu. Ataangalia kichwa ngumu kwa sababu ngumu haina tabia inayosababisha kuamini. Kuna saa lazima tukubali kichwa ngumu tuondoe, tukubalike na Mungu kwa tabia nzuri itakayotupelekea tunapoomba Mungu afanye jambo. Mungu anakukubali hivyo hivyo ikiwa saa ila na kuokoa. Ila akikutaka sasa wewe na mwenyewe unapomtaka kufanyia jambo, kubali badiliko la ndani la tabia zako kwanza, ndipo naye atakubali kwanza kukutendea hilo jambo, utaaminika. Si unaona hapo pia amesema ukipata kitu usiseme cha kwangu ukawa na ubinafsi. Fanya kwa ajili ya wengi, na usijisikie kwamba mimi ndo mimi. Hamna hiyo jambo kwa Mungu. Ukiona mtu anayo hiyo, sio wa Mungu, ni wa shetani. Hatuna sababu ya kuchelewa kumwomba Mungu kwa ajili ya kubadilisha tabia, kwa sababu kila jambo ni maamuzi ya ndani. Mimi nataka kujua wangapi watasubutu kubadilisha tabia zao leo. Utakuwa tayari kuthubutu kuondoa yale ambayo ulizoelea? Hutasikia kuumia, maana unajua vitu ulivyozoelea pia kuviacha ghafla unaweza ukaumia. Maana pia jua mwenyewe tangu umekuwa na hiyo tabia, faida gani ulipata? Ukikuta ni hasara, kwa nini usiache tu hapo hapo? Kwa sababu kukiacha ni pale hutatamani kukiangalia tena. Mbona ukienda kuchoo uangalie tena kile ulichokitoa chooni? Si unajua ni uchafu, basi fanya hiyo tabia yako ni uchafu. Haleluya. Siku ya leo malizana kabisa, usiwe na kitu kinachokudaisha kwa Mungu. Kuna watu wanasikia furaha. Simama mahali ulipo kama unasikia furaha. Kama hujaelewa vizuri utasoma kitabu cha Wafilipi hapo hapo sura ya 2. Kisome mpaka mstari wa ngapi tumemalizia? Yes. Utasoma hapo, taangalia. Imeongelea tabia. Mimi nimekufafanushia maneno yalikuwepo humo ndani na yameongelea kuhusu tabia. Tabia ni mahusiano kati ya mtu na mtu, mtu na Mungu, mtu na jamii, mtu na vitu, mtu na baraka, mtu na mafanikio. Ni tabia. Mataifa yote yatakusanyika mbele zake Bwana Mwokozi. Mataifa yote yatakusanyika mbele Mataifa yote yatakusanyika mbele wateule wote watakusanyika mbele wateule wote watakusanyika mbele Bwana Mwokozi. Watakatifu wote watakusanyika mbele Bwana awa naimba oh, oh, Bwana, haleluya, oh, tunaimba ah, Bwana, oh, Bwana, haleluya, ah, tunamwimbia ah, oh, Bwana, haleluya, Bwana, no tunamusifu, tunamusifu ah, Bwana, haleluya, ye tunamwabudu Bwana, oh, haleluya, oh, tunamwimbia Yesu, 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 ah, haleluya, ah, tunamwabudu, tunamwabudu Yesu, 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 haleluya Bwana. Tukibadilisha nia zetu ni vyepesi kututendea, na ni mwaminifu sana mwenye haki wake kumtendea jambo kwa sababu ameaminika. Na kama umekubali kwa moyo wako na Mungu yuko hapo anakuona, umeamua kugeuza, sio kwa unafiki, sio kwa kusema ndio saa hii alafu yanaishia ndani. Utakwenda mpaka unakokwenda. Hebu sema, Bwana unirehemu kwa moyo wangu na kwa nafsi yangu vile ambavyo nimekosa kuaminika mbele zako kwa sababu ya tabia nilionayo. Sasa ninapokuja mbele zako nimeamua mwenyewe kuziacha tabia zinazonifanya nisiaminike. Nimesikia neno lako limesema na mtumishi wako amesema, yale amesema ni ya kweli, na kuomba na mimi niondolee sasa kifungo cha kutokuaminika, nami naondoa tabia zangu nilizozaliwa nazo ambazo ni kifungo cha kutokuaminika. Na sasa leo unikubali mimi niaminike tena mbele za uso wako. Nipe na roho itakayonifanya kwa ujasiri nisishindwe. Unipe kushinda, tabia isinizidi, wala isinishinde, wala isinisumbue. Na siku ya leo Ninaomba kwa Mungu wangu mwenye kusaidia anisaidie mimi, uniondolee sasa kifungo cha kutokuaminika. Nami leo naondoa tabia zangu nilizozaliwa nazo. Ninakusihi Mungu, unitegee sikio lako, unitegee e Bwana, nakusihi. Unakujua kuzaliwa kwangu na tabia nilizozaliwa nazo hata kufika wakati huu. Nimejitaabisha na kulalamika wakati mwingine kwa sababu ya tabia nilizo nazo za masingizio, ili kukwepa kuilinda tabia yangu, lakini imeniharibia mara nyingi. Nimekosa kuaminika, nimekuwa na maombi mengi, natendewa kidogo kwa sababu mimi siaminiki. Na kuomba Mungu siku ya leo naziondoa tabia zangu nipate kuaminika. Maana mtu anayeaminika ni yule mwenye moyo wa kupondeka na uliovunjika, mtu mwenye moyo mnyenyekevu aliyebadili tabia zake zinazomwishi Mungu. Yesu, nimekuja kwako, wewe ulio wa kweli, nimeshusha moyo wangu mbele za uso wako, nami saa hii nimejinamisha kwa kumaanisha ninaacha matabia nilionayo na kuja mbele zako, unijaze neema yako ya kunitosha, ili Mungu niufikie utimilifu wa maombi yangu ninayoyaomba mbele zako. E Bwana, nifungulie mlango, kwa maana ninayaacha yaliyonisumbua na kunitesa. Napokea wokovu kamili utakaojaa ndani ya nafsi yangu. E Bwana, uhojiane na moyo wangu, unichunguze na kunipima, unipe baraka ya kweli katika kuaminika, uniwekee na mimi alama, niwe mwaminifu kwako, nipate kuzaa matunda. Uniamini kwa kila jambo ninaloliomba, kwamba nitalipokea na nitalifanya kwa ajili ya utukufu wako, ili Mungu wengine pia wapate faida. Leo napokea roho kutoka kwako Mungu, katika jina la Yesu. Simama ulipo. Amini Mungu anasamehe. Narudia, nasema hivi, kwenye kile unachokifanya kutoka ndani ya kweli, amini Mungu anasamehe. Na anapokuwa anasamehe, amini kweli kwamba ameuona moyo wako, na uamini kabisa kwa kumezamiria na umefanya hivyo, amini kwamba sasa utakapoomba anakwenda kukujibu, kwa sababu nia ya kweli ikithibitika, Mungu ana majibu. Na mimi ninayenena na kuthibitishia, ndio iko hivyo hivyo kwa Mungu, kwa wale wote wanaobadilishaga ukweli wao ndani kuonekana kwa Mungu kwamba wamebadilisha nia mbaya zimekuwa kweli. Kuna mabadiliko yaliyothibitishwa na Mungu kukutokea wewe. Hebu inua mkono wako. Nataka tuombe wote pamoja. Na leo ni siku ya Ijumaa, tunataka Ijumaa ya ukombozi. Tunataka tukomboe maombi tuliomba ya mambo mengi yaweze Mungu kuyafanikisha. Kwa sababu Mungu akikuamini, kile utakachokiomba anakitenda. Nikwambie hivyo. Akikuamini, akikuthibitisha, kile utakachokiomba anakitenda. Kwa sababu Mungu ni mwaminifu kwa wale pia waaminifu wake. Sema, Baba wa mbinguni Yehova, nimesimama na kukuinulia maombi yangu, na mikono yangu nimeinua juu, na sauti yangu naipaza kwako, kwa Mungu aliye mwenyezi, Aliyeumba mbingu na nchi, mwenye utawala wote wa vitu vyote, Baba wa mbinguni, nami nimepaza sauti, hali nikijua mbinguni unanisikia, hali nikijua mbinguni unanisikia. E Bwana, saa kama hii napoita kwa sauti ya kinywa changu, Bwana Yesu, nimepoteza vingi vile ambavyo sikuwa na haki, sikuaminika, lakini dua na maombi vilifika mbele za uso wako, na mafaili ya maombi yangu yako mbele zako daima. Nalikuomba vitu vingi, nalisema na wewe kwa namna tofauti, ingawa nalikuwa mchafu nisiaminika, lakini Bwana maneno yangu yalikufikia. Saa hii ninapokuomba, e Mungu, kwa moyo wangu achilia mvua zidondoshe manyunyu ya maombi yangu yanifikie na mimi kama yalivyokufikia. Kwa uweza wa Roho wako Mungu, dondosha manyunyu yanifikie na mimi kama vile mavyo maombi yangu yalikufikia. Umenena katika kitabu cha Isaya ile sura ya 43 na sura ya 44, umesema baraka zako zitadondoka kama manyunyu ya mvua kunijilia mimi. Na sai Bwana, maombi yangu sasa yale nilikuomba kwa masiku mengi, dondosha kama manyunyu kwa ajili ya kila nililoliomba, na leo niondoke nikiwa na ushuhuda. Nimeondoka nikiwa na imani yenye nguvu, na hali nimekuja mbele za uso wako nikiwa tayari kusikiliza nilichosikia siku ya leo. Nami nimekusikia Bwana, nami nimeamini na nimekubali katika mgeuko, na nimepokea baraka la geuko. Na siku ya leo maombi yangu uyasikie. Sema tena, maombi uyasikie. Kama una mgonjwa sema umponye na mgonjwa aliyoko nyumbani kwangu. Sema tena, kama una mgonjwa sema umponye. Kama una mtu yoyote unamhitaji Mungu anyoshe mkono wake huko aliko, sema neno hilo hilo kwa Mungu. Sema tena kwenye kila jambo ambalo unalihitaji likafanyike. Kama ni wewe mwenyewe yamkini ulikuwa na kitu unaombago kwa Mungu akitokei, mwambie Mungu, nikumbuke na mimi kwa ajili ya lile ambalo Mungu liko ndani yangu na lihitaji lifanyike. Sema, hebu mwambie Mungu. Nimekwambia ukimwambia Mungu, kishaongea naye kuhusu mabadiliko, yeye ni mwaminifu. Sasa unaomba ndivyo anafanya hayo hayo. Mwambie Mungu, hamna wa kukuzuia hapo, kwa sababu unaaminika na Mungu. Kile unachokiomba na kiamini. Mungu humwamini mtu ambaye tayari amebadilika. Mungu alivyomuona Musa amebadilika, alimwamini, akampa kazi ya kufanya, na ishara zikawepo ndani yake. Kila alilolisema ndilo Mungu alikuwa analitenda. Hebu chukua imani hii, hata wewe ni kama miongoni mwa watu kama Musa. Musa alizaliwa na mwanamke na mwanaume, kama ulivyozaliwa wewe na mwanamke na mwanaume, ndivyo Musa alivyozaliwa. Na maneno aliyoongea Musa ndio kama hayo hayo unaongea na wewe. Hebu ongea kwa imani, zungumza na Mungu. Leo ni siku yako, isemee nafsi yako, zungumzia mambo yako, mwambie Mungu yale ambayo yalishindikana ya kuwezekana, kwa sababu ulikuja aminika. Leo unaaminika. Kumbuka, kama kweli umeamua kugeuza, ongea na Mungu. Siku ya leo ni siku yako ya kumwambia yale ambayo yalikuwa yaaminiki, na kuambia leo yameaminika kwa Mungu. Mwambie Bwana Yes, mwambie Bwana Yesu. Sema na Mungu, sema, isemee nafsi yako, kwa sababu ndani umekubali, kumewaka kama moto, umeachana na zile tabia.
Utakuwa miongoni mwa watu wanaoaminika na Mungu. Yes. Popote, hata kwa wale wanaotutazama kwa uko mbali mliko, semezana na Mungu. Kumbuka kama umekubali kuacha tabia zako, mwambie Mungu siku ya leo na mimi nina hili na hili. Mwambie Mungu juu ya maisha yako, naye Bwana akusikie juu ya hilo unaloliomba. Kokote uliko, huko uliko mnaotutazama, mwambie Mungu wako, mkono wa Bwana uko juu yako saa hii. Omba, mwambie Bwana. Omba lolote saa hii. Yes. Yes. Ndio, mwambie Bwana. Mwambie Bwana. Kwa sababu tabia tumekubali, kwa sababu tumeziondoa. Ni kitu kinakuwa kama nafsi. Tumekiri kwa kinywa vyetu, tumeamua kuviacha. Kwa sababu maamuzi hayaonekani kwa macho wala kwa kinywa. Yanaanza kuonekana kwa matendo baada ya kuona mtu huyu hatembei tena katika zile njia. Na sasa Bwana ndio amekuona kabla hata mtu mwingine hajakuona. Umeaminika na Mungu kuliko mwanadamu kwanza, kwa sababu matokeo ya Mungu huanza na mtu, na ndipo ukiaminika kwanza na Mungu ndipo mtu naye anaanza kukuamini, kwa sababu ya muonekano ambao tayari umebadilika. Sasa kwa sababu kila mmoja ana badiliko, aseme na Mungu wake, amwambie Mungu juu ya kila analolitaka, amwambie Mungu juu ya lile analoliomba, amlilie Mungu, amlinganye kwa maneno ya moyo wake, asemezane na Mungu wake, amwambie Mungu sasa unisikie na mimi leo, ni vile ambavyo nimekuja na Bwana hapo hapo alipo anayo majibu, anayo majibu, anayo majibu jioni ya leo, ana majibu juu yako, ana majibu. Sema na Bwana, sema na Bwana, sema na Bwana, mwambie Bwana, kwa sababu Bwana yeye ana majibu ya ndio. Sema na Mungu wako leo, anyamazishe mateso leo, anyamazishe magonjwa leo, anyamazishe kila mikosi leo, aikumbuke biashara leo, akumbuke uchumi leo, akumbuke ndoa leo, akumbuke watoto, akumbuke elimu, akumbuke amani, akumbuke kila jambo. Mwambie Bwana, yes Lord. Mwambie Mungu, mwambie Mungu. Matendo ya Mungu yanatisha kama nini. Mwambie huyo mwenye matendo makuu, mwambie huyo mwenye matendo yanayotisha. Semezana naye kwa sababu unaaminika. Nasema ukimwambia Mungu vile ambavyo umeaminika, yeye anatenda. Alitenda kwa Abrahamu, aliaminika. Alitenda kwa Elia, aliaminika. Alitenda kwa Nabii Musa, aliaminika. Alitenda kwa Yesu, aliaminika. Alitenda kwa mitume, waliaminika. Na wewe ni miongoni mwa watu walioaminika. Nasema semezana na Mungu, semezana na Mungu. Umekubali leo, semezana na Mungu, usiache hili wingu lipite hivi hivi, hili wingu lipite hivi hivi, usiliache wingu hili lipite hivi hivi, kwa sababu ni wingu ambalo linatembea na Mungu kuwajibu watu, kuwajibu watu. Sema na Mungu wako. Jesus anayo majibu, anayo majibu, anayo majibu, anayo majibu hata kwako wewe unatazama saa hii. Ana majibu, ana majibu, ana majibu. Sema na Mungu leo ni kudhihirisha kukubalika na Mungu, kwa sababu umekubalika na Mungu. Wewe ni uzao mfalme wa mfalme, ni uzao wa kuhani, ni uzao wa uteule. Wewe ni mwana wa miliki ya Mungu. Ongea na Mungu kwa kinywa chako. Hey! Naliona wingu la Bwana limetanda. Ni wakati wako wa kusema na Bwana. Wingu la Mungu limeshuka kwa viwango vikubwa. Ni wewe saiji mimine. Yehova yuko hapa katikati yako. Hey, semezana na Bwana. Yehova yupo katikati yako sai. Mwambie Bwana, yeye mwenye matendo yanayotisha kama nini, leo anakukumbuka. Sema na Mungu. Yes, mwambie leo. Yehova yupo katikati yetu sai. Nasema Yehova yupo katikati yetu sai. Nasema Yehova yupo katikati yetu sai. Iliko jambo ambalo unajua lilikuwa gumu kwako, nasema mwambie. Na ndani ya moyo wako unajua kabisa umethibitishwa na Mungu. Una haki, umeamua kuacha yale yote, ukasema nitakwenda kwa tabia inayofanana itakayokunipa kuniaminika na Mungu. Nasema ongea, ni saa yako, ongea. Ni saa yako, ongea. Ni saa yako, ongea.
Ni saa yako, ongea na Mungu, ongea na Mungu, ongea na Mungu, ongea na Mungu, ongea na Mungu. Ni saa yako, ongea na Bwana. Ndio. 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 Aliaminika na Mungu hakosewi majibu, Bwana humpa. Anayeaminika na Mungu hupewa majibu ya maombi yake. Hebu omba leo ujibiwe, omba leo ujibiwe, omba leo ujibiwe, omba leo ujibiwe. Mwambie Bwana ujibiwe leo. Hey, omba ujibiwe. Yes. Ndio, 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 ndio. Hakuna kuchelewa, hakuna kuchelewa. Hakuna kuchelewa kwa Bwana. Hakuna kuchelewa kwa Bwana. Mimi na moyo wako mwambie Bwana. Yeye ni mtakatifu. Jisikie kuongea na Mungu. Kuna maneno utaongea utasikia kuna furaha fulani inaingia ndani yako. Ujue kuna kibali sahihi. Mwambie Bwana usichelewe. Unapoongea unasikia kuna moyo umefurahi, unasikia Mungu anasikia maombi, unasikia kuna kitu kifulani ambacho hakielezeki. Anza kuongea naye, ujue hapo roho ya Mungu imekufungukia. Ujue roho ya Mungu imekufungukia. Roho ya Mungu imekufungukia. Ongea na Bwana, ongea na Bwana. Ongea na Bwana wewe mtaua. Ongea na Bwana wewe mteule. Ongea na Bwana mwana wa miliki ya Mungu. Ujue tayari Mungu amekufungukia. Kuna hali fulani unaisikia ndani ya moyo. Hiyo ni roho ya Mungu iliko karibu na wewe sasa. Nasema Jehova yupo katikati yako. Semezana, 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 semezana. Ndio. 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 Mimi ni mkalimani wako, nakupa maelekezo ya Mungu namna sahihi anavyofanya kazi na wewe. Mimi ni mkalimani, nakuambia Bwana anavyosikia sahihi anavyofanya kazi na wewe. Ona yupo karibu na moyo wako, yupo karibu na roho yako. Hey, unasikia hali fulani ya hisia za vitu ambavyo viko karibu. Ha, ongea na Mungu. Ha, semezana na Bwana. Hey, achilia moyo wako. Sahi Bwana anazungumza na nafsi yako, anazungumza na roho yako. Mimi na moyo kwa Bwana. Mungu yupo karibu na mtu, yupo karibu na watu wake, yeye hayuko mbali. Anza kusema, sema, sema, sema. Muombe Bwana, mwambie, mlinganye. Yako mambo makubwa yanatokea jioni ya leo, mambo makubwa yanatokea jioni ya leo. Mwambie Bwana, mwambie Bwana. Yes. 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 Usiache wingu la Bwana likupite. Asiache uwema wa Mungu kupite. Usiache nguvu za Mungu zikupite. Mwambie, maana yupo karibu. Unasikia, unasikia. Kuna hali fulani unasikia, kuna hali fulani unasikia, kuna nguvu fulani unasikia, unasikia, unasikia. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, kuna hali fulani inasikika ndani, kuna hali fulani inasikika, ni hali isiyoelezeka, kuna nguvu isiyoelezeka ya Mungu. Hey, mwambie Bwana Yesu, mwambie Bwana Yesu. Hey, mwachilie moyo wako, kwa maana yupo hapa. Mimi ni mkalimani wako, nakwambia wewe Bwana. Hey, yes. Ajabu za Mungu. Mwambie Mungu. Mwambie Mungu. Mwambie Mungu. Mwambie Mungu. Mwambie Mungu. Mwambie Mungu. Mungu anatenda, Mungu anatenda. Matendo yake yanatisha kama nini. Mpaka pale ambapo kuna saa ulifika pengine watu walikusemea maneno ya aibu. Siku ya leo yuko Mungu anaondoa aibu. Yuko Mungu anaondoa aibu. Yuko Mungu anaondoa utata. Yes, mwambie. Kuna watu walikudharau wakasema hutafika popote. Nasema Mungu Yehova yuko hapa. Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti, Yesu Mnazarayo, Yesu Mnazarayo, Yesu Mnazarayo yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Yesu Mnazarayo yuko hapa, yuko hapa wa Nazareti, Simba kabila la Yuda, huyo, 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 huyo Mnazareti. Yes, sema naye, mwambie leo ni siku ya kumwaga mambo yote kwa Bwana. Mwambie Bwana yuko hapa hapa. Mimi ni mkalimani wako, nakwambia Mungu, kuna hali unaisikia ya tofauti, ujue tayari umeliziwa. Mungu amekukubali, umeaminika. Leo ni siku yako, peleka sasa, peleka maombi. Hey, Mnazareti yuko hapa, Yehova Mungu wa mbingu na nchi yuko hapa, Yuko hapa, yuko hapa Yesu, yuko hapa Yesu, mtenda maujiza, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Ongea. Yes. Ajabu, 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 ajabu. Ajabu, ajabu, ajabu. Kwake hayashindikani mambo, kwake hayashindikani mambo, kwake hayashindikani mambo. Ni mambo ni ya ajabu sana kwa Mungu. Mungu yuko hapa, mtenda miujiza. Hey, hata kama waliona aibu yako na kicheko, walikucheka, walikuzogoa na kukuzomea, Yesu wa Nazareti yuko hapa, anaenda kufanya vitu vitakavyokuwa utukufu kwenda utukufu mwingine. Leo utasemwa, leo utanyanyasika, utatukanwa tena. Yesu anabadilisha kama alivyo kubali na wewe kubadilisha, naye anabadilisha, naye anabadilisha. Ulivyokubali kubadilisha, naye anabadilisha, naye anabadilisha, naye anabadilisha, naye anabadilisha, naye anabadilisha. Ulivyokubali kubadilika, naye anabadilisha, naye anabadilisha, naye anabadilisha. Huyo Yesu, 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 Yesu wa Nazareti, huyo ndani ya kila moja, huyo Yesu. Kuna hali isiyoelezeka inaingia kwa mtu. Yes! Ajabu, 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 ajabu. Naona ajabu za Mungu, naona ajabu za Mungu, naona ajabu za Mungu. Yesu wa Nazareti anafanya miujiza. Kuna miujiza ya Bwana inatendeka. Kuna nguvu za Mungu zinatendeka sai. Bwana amerizia mkono wake utembee na watu waliokubali na wenyewe kurizika na Mungu wao. Yes. Yes Lord. Yes Lord. Mtenda maajabu, mtenda maajabu. Naona baraka zinafurika, zinashuka juu yako. Naona baraka za Mungu zinashuka juu yenu. Naona baraka za Mungu zinashuka juu yenu. Naona majibu ya maombi mlioyaomba yanatiririka na kumiminika. Naziona mvua za Mungu zinashuka. Kuna mvua ya kweli ya moto inateremka yenye baraka, ina nguvu ya mema, ina nguvu ya uzima, ina nguvu ya uponyaji. Kuna nguvu ya mvua ya Mungu inashuka. Kuna mvua ya moto inashuka. Hey, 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 hey. Kuna maajabu, kuna maajabu, kuna maajabu. Kuna maajabu ya Mungu. Kuna mvua inashuka hiyo. Yes, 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 yes. Yes, yes, yes. Kuna maajabu ya majibu yanateremka kutoka mbinguni kama mvua ya moto ya mawe. Hiyo, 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 hiyo. Yes, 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 yes. Mfalme mwana wa Daudi, Mfalme mwana wa Daudi. Hey, naziona nguvu za Mungu, naziona nguvu za Mungu, naziona nguvu za Mungu. Uweza huo unashuka kama mvua, uweza wa Mungu. Jehova amefungua madirisha, amefungua madirisha ya mbingu. Hey, naziona hizi ni ajabu, ishara kama mawe ya moto yanateremka, ni kama mvua iliyobeba manyunyu makubwa makubwa, baraka za maombi ya watu waliomwomba Mungu. Yes. Hey, ajabu, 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 ajabu. Hey, nguvu za Mungu hizo. Yes. Hey, popote ulipo natazama, Bwana anakuona uko uliko. Nguvu ya Mungu inashuka kama mawe ya moto. Ajabu sana, zenye miujiza mikubwa. Naona kukiteremka kwa nguvu kubwa kutoka mbinguni, na dirisha jekundu kama moto unawaka, na Bwana anashusha uko uliko, na wewe ufikiwe na hizo baraka. Yes. Ndio muujiza uponyaji wa kila aina, magonjwa yote, laana zote, mikosi yote, kila aina ya nguvu, kokote uliko, Bwana anakugusa na mkono wake. Yehova ameshusha nguvu zake. Hey, ajabu. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Kuchekwa ndio mwisho, kudharaulika ndio mwisho. Kuna nguvu za Mungu za maajabu. Yes. Yes. Hey. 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 Uliyasubiri kwa muda mrefu, yameshushwa majibu yake. Uliyasubiri kwa muda mrefu, zimeshushwa ajabu zake. Uliyasubiri kwa muda mrefu, kumeshushwa nguvu zake.
Bwana ameshusha nguvu za maajabu. Ndio, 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 ndio. Yes, Lord. Nguvu zako hazipimiki. Uweza wako haupimiki wala kulinganika. Jesus. Nasikia moto unawaka. Nasikia moto unawaka, ni ajabu sana. Kuna maajabu ya Mungu. Nguvu zikitembea, nasikia moto unawaka wa Mungu. Roho wa Mungu anafanya kazi. Yes, kuna mwitikio wa maajabu ya majibu kutoka mbinguni kwa Jehova Mungu. Roho wa Yesu Kristo anatenda maajabu na miujiza yake. Kuna miminiko wa nguvu isiyoweza kusemekana. Oh, uweza wa Mungu wa hali ya juu, uweza wa Mungu wa maajabu, uweza wa Mungu wa miujiza, uweza wa Mungu. Yes. Mungu Yehova anaishi. Mungu Yehova anaishi. Mungu Yehova anaishi. Naiona pumzi ya nguvu ya Mungu. Yes, inashuka juu ya nafsi zetu. Labashanda korobohikasikaya. Yes, Lord. Rakabashaka ramonda kasikiria. Ramayeke sika ramonda kasia. Nguvu za Mungu za maajabu. Hey! Raba ya saya manda. Koria bosikirika ya masia. Ya marabayoshikita. Ya masayando kurabota yakana. Sekerika laboyati ya manda. Uweza wa maajabu yake. Teketo mashika ndala botaisa. Hey! Uweza wa Mungu. Naka masaya kata. Yemosaya nana mosikiti ya monda. Yeke nemosikirika na mayando. Yemosaya ndira motaya ndikerosikitia. Yemolati na kayosa. Yemosikia mondayadi ya mokotia. Seme ya malana mayatiko rota yana. Sekete ya mondia na kaye wosikitaya. Yomona yasa yandara ita. Seyemona yata moyakanando. Semondia manandarika sikitori kamayado. Yese yando katama yasu ya mao. Haya mandiri ya masika yanda. Yemotaya ndara yesa ya moti ya monda ya isiyokuta. Mosayandiri kita. Semeyano nomoyeki ya manda. Mona masaya ndiro osha botaya. Koraya ndiro dotisa ya marakata. Mungu wa ajabu ya nguvu zote. Yes. Hey. Hey. Yeye ni yeye yule afanyaye maajabu. Yeye ni yeye yule mwenye miujiza ashukaye na moto. Yeye ni Mungu Yehova wa ajabu zote. Jesus. Ndiyo Bwana. Hallelujah. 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 Yes. Hallelujah. Say amen. Bwana Yesu, nakushukuru sasa. Asante kwa neema yako na ushuhuda wa ushindi wangu. Uniongoze saa hii, mnipe na neema ya Ya kufika salama nyumbani. Kwa kuwa sina mashaka na kuomba Mungu unifanikishe kwa amani na kwa ushindi. Adui asinirudishie kisasi chochote kwa sababu ya kuamua ukalipe visasi wewe dhidi ya atakayetamani kunilipia visasi, kwa jina la Yesu. Sema amen.